Wakenya na serikali ya Kenya yazidi kulilia kuachiliwa kwake Margaret Nduta, mwanamke aliyekamatwa na unga wa cocaine pale nchini Vietnam. Hii ni baada ya hukumu nzito serikali ya nchi ya Vietnam kutoa kuamrisha kwamba Margaret Nduta yafaa zaidi kunyongwa jioni hii ya leo. Lakini ifikiapo sasa hivi bado yafahamika kwamba hajaweza kuwekwa kizimbani, lakini wazazi wake bado pamoja na familia yake Margaret Nduta yazidi kuomba serikali na hasa rais wa taifa ya Kenya William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba msichana wao Margaret Nduta hajaweza kunyongwa. Hivyo basi bado tunazidi kumuona Babu Owino ambapo anazidi kumlilia Rais Ruto na kumuomba ahakikishe ya kwamba maisha ya Margaret Nduta ipo salama na baada ya hiyo kesi aweze kurudishwa nchini Kenya. Ila tu wanazidi kuomba serikali ya Vietnam wasimnyonge Margaret Nduta, lakini kama ni kifungo hakuja kuhukumiwa nchini Kenya. Maswali yaibuka zaidi pale mbunge la taifa ya Kenya lazidi kuulizana ilikuwaje na vipi Margaret Nduta kavuka zaidi ya viwanja mbili za ndege, akapitia Jomo Kenyatta na vile vile akapita kwenye uwanja wa ndege wa Addis Ababa. Hivyo basi maswali yanapozidi kuibuka, tunawaona viongozi kadha wa kadha akiwemo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua azidi kuonyesha hisia zake na kusisitiza ya kuwa Margaret Nduta aweze kuachiliwa. Hivyo basi azidi pia kumwomba Rais Ruto pamoja na bunge la taifa la Kenya lizidi kusisitiza Margaret Nduta kuachiliwa.